Anamdanganya.
Wowe uzi kino gitenge?
Anauliza, unajua kitenge hiki?
Iki.
Hii.
Iki.
Hii.
Nicyo i Bukavu cy'umwana.
Hii imetoka Bukavu kwetu huko.
Iki muri ko.
Hii ni ya Kongo hii. Lakini sio hii.
Iyi.
Hii.
Amazi uyu munyakenya kamaguru.
Alafu Mkenya ananunua.
Nangahe?
Ni ngapi anauliza?
2000.
Unamwambia ni 2000.
Wewe.
Wewe jameni wewe.
Igashwashwa ukuyisiri.
Hiyo ni kitambaa ya bei kidogo umetoa Eastleigh.
Narabimenye ntarabidandaza.
Nimejua na mimi sijauza.
Kubera uburiganya bwanyu mugira.
Kwa sababu ya ujanja mlio nao.
Gashashwa murayizi gashwashwa?
Sijui kama mnajua kitenge hii ya 500.
Gashashwa ngo izigura 450 cyangwa 500.
Mnainunua 500 ama 450?
500.
500.
Amaze ukamuyigurisha ari sepeya
Alafu nauza kama kitenge bei kali
2000 dolari 20.
2000 dola 20.
Wamara ukaza ugatera haleluya.
Alafu nakuja una shout haleluya.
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 Nabonye Imana.
Nimemwona Mungu.
Wabonye Imana gute? Ngo mu bitenge.
Unamuuliza umemwona Mungu vipi?
Ngo naza ngurisha gutya ngo gashwashwa. Ngo naza nyigurisha gutya.
Anaambia nilikuwa nauza kitenge hicho 2000.
2000 idolari 200.
2000 mbili.
Ukagenda ukagaburira abana ngo wahezagiwe.
Alafu unaambia watoto wako umebarikiwa.
Wowe uhezagirwa wahuye na shitani.
Wewe umebarikiwa, umekutana na shetani mwenyewe.
Wewe wuzuye ubwenge bwa shitani.
Wewe umejaa hekima ya shetani.
Nubwo ufite amafaranga imbere y'Imana ni zeru.
Hata kama una pesa, mbele ya Mungu ni sufuri.
Zeru.
Sufuri.
Ugatanga icyacu mukazanira pasiteri.
Alafu unachukua fungu la 10 unaletea kasisi.
Iyo wanezerewe uzobamuvuga amakuru.
Ukifurahia unasema habari zote.
Tuzutanga icyacumi gusa utavuze.
Huwezi toa fungu la 10 na hujasema kitu.
Kamuvuga maze pasiteri haleluya.
Unasema mchungaji naye anafurahia.
Umupasiteri ukeneye ifaranga ariko udakeneye umukristo.
Mchungaji anahitaji pesa lakini hahitaji Ukristo.
Azamuvuga haleluya.
Anasema amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ndaguhezagiye usubira ugire byinshi.
Nakubariki, uendelee kubarikiwa.
Hezagiye ubwo uko kuriga.
Hivyo unamwambia endelea kubarikiwa kwa huo ujanja wako.
Kurenganya. Genda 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 genda.
Enda enda uzidi kubarikiwa.
Imbere y'Imana zeru.
Mbele za Mungu nyinyi ni sufuri.
Abajura.
Nyinyi ni wezi.
Vuga ngo amen.
Amen.
Subira ngo amen.
Amen.
Ariko iyo ufite ubu buryo bubiri bwo gusenga,
Lakini ukiwa na jinsi hizi mbili za kwanza za kuomba,
ukabanza ugasaba imbaraga,
unaomba nguvu kwanza.
ugasaba imbaraga, ugasaba ububasha, ukaba inzu y'Imana,
Unaomba nguvu. Unaomba uwezo. Unakuwa hekalu ya Mungu.
ukabona gusaba ibyo kurya.
Alafu sasa ndio unaweza kuomba chakula.
Tayipo ya gatatu
Jinsi ya tatu,
ngo tuba dusenga Imana ngo kugira ngo iduhe ibyo dukenye, itumare ubukene.
huwa tunaomba Mungu ili atumalizie upungufu tulio nao.
Biri mu Bafilipi.
Iko kwa Wafilipi.
Pawulo arababwira ngo Imana Data izabamara ubukene bwanyu.
Paulo akawaambia Mungu Baba atamaliza haja upungufu wenu.
Iyo ni type ya gatatu.
Hiyo ni jinsi ya tatu.
Turaza no kubiganiraho ku mugoroba.
Tutaendelea jioni.
Izi zibiri nizo ngize iminsi banigisha.
Ni hizi mbili nimewafundisha kwa siku nyingi.
Izo nigishije kuwa gatanu,
Ndio nimefundisha Ijumaa na ndizo nitamalizia leo.
izo ngiye gusozerezaho none. Iya gatatu ndaza kuyibigisha nimugoroba.
Ya tatu nitawafunza jioni.
Vuga ngo amen.
Amen.
Baza mugenzi wawe ngo ese uzi usenga ute?
Uliza jirani yako, je, wewe unaomba vipi?
Mubaze ngo ese wabanjije?
Je, ulianzia wapi?
Dore bano bashefu yemwe, ariko bashefu muze kumfasha nimugoroba ndaza kubabwira ukuntu mumeze.
Jioni nitakuja kuambia vile mlivyo.
Mwa bashefu mwe, bwira mugenzi wawe ngo ese wahereye?
Enyi ndugu, uliza jirani yako, ulianzia wapi wewe?
Mufite diplomasi iteye ubwoba. Ko murantera ubwoba kandi mukiri bato mwese muri abasore.
Nyinyi ni vijana wadogo lakini mnahofisha sana.
Diplomasi mufite ndaza kwikoraho mu kanya.
Nitakuja kuambia hayo jioni.
Mufite abantu bitonze bikomeye.
Mna watu wanaungwana wengi sana.
Ndababwira hano sawa kwitondera. Ndaza kubabwira iyo type mufite ko itari hano.
Nitakuja kuambia vile mlivyo.
Babwira aho iba. Ndababwira ahantu iziba.
Nitawaambia hiyo tabia mlio nayo ni ya wapi.
Jewe ndi intumwa.
Mimi ni mtume.
Iyo ngeze mu ikanisa nzakosora.
Nikifika kanisani nakosoa.
Mubizi ko ndi intumwa?
Si mnajua hivyo kwamba mimi ni mtume?
Abazi ko ndi intumwa? Intumwa ni ugukosora.
Na kazi yangu ni kukosoa.
Ndababwira iyo type ahantu igomba kuba.
Nitawaambia hapa hiyo tabia haifai kamwe.
Ariko hano ndaza kubibereka mu ijambo ry'Imana.
Nitakuja kuonyesha kwa neno la Mungu.
Vuga ngo amen.
Amen.
Subira ngo amen.
Amen.
Kandi sinjeje nyine wabibonye.
Na si mimi peke yangu nimeona.
Umushitsi bazamumanikira ngo niba ari, ariko ijisho bazamarimurekera.
Mgeni wanachukua koti lake lakini jicho anabaki nalo.
Gusenga,
Kuomba,
ejo narababwiye ngo dusenga mu ejo bundi dusenga mu buryo bubiri.
jana niliwaambia kwamba, juzi niliwaambia tunaomba kwa namna mbili.
Dusenga twabaye, tugasenga tuvuga.
Tunaomba tukiwa na tukizungumza.
Gusenga twabaye ni ugusenga wabaye umunyamwuka, wabaye mu mwuka.
Kuomba ni kuomba kwa roho.
Imana Data wa twese ni umwuka.
Mungu Baba wa sote ni roho.
Abayisenga bakwiye kuyisengera mu mwuka no mu kuri.
Wale wanamuomba wanaomba kwa roho na kweli.
Imana ni ijambo.
Mungu ni neno.
Uja gusenga asenga afite ibyanditswe.
Ukitaka kuomba unaomba ukiwa na maandiko matakatifu.
Imana ntibaza bahimba amagambo yo gusenga.
Mungu hawawezi kutafuta maneno ya kuomba.
Ntidukeneye abahimbyi.
Hatutaki watu wa kuunda maneno.
Nta bahimbyi baza bahimba amasengesho.
Hakuna watu wanaunda maombi.
Twarasomye Bibiliya Matayo, Yesu yigisha abigishwa be gusenga, ababwira hejuru yo gusenga.
Tumesoma Biblia Mathayo. Yesu anafunza wanafunzi wake kuomba. Anawaambia jinsi ya kuomba.
Yarababwiye ngo ntimukamere nk'indyarya ngo zivuga amagambo menshi zigenda ziyasubiramo, bahimba.
Msiwe kama wanafiki. Wanasema maneno mengi wakijirudia rudia, wanadanganya.
Ntibaza bahimba amasengesho, ntibaza bayahimba, ahubwo amasengesho baza basengera mu kuri no mu mwuka.
Huwa waundi maneno. Kwa maombi hauwezi kuunda maneno. Wale wanafanya hivyo, wale wanaomba wanaomba kwa kweli na kwa roho.
Gusenga ni ugusenga wuzuye ijambo, twarabisobanuye, no kuba mu mwuka.
Kuomba ni kuomba ukiwa umejaa neno. Tumeelezea, na kuwa kwa roho.
Icya kabiri, kuvuga.
Kitu cha pili, kusema, kunena.
Ntituza tuvuga amagambo, ntituza dusenga irindi zina, dusenga izina rya Yesu.
Huwa hatuneni maneno, hatuombi jina lingine. Tunaomba jina la Yesu.
Izina rya Yesu niko gusenga.
Jina la Yesu ndiyo kuomba.
Iyo usenga uvuga Yesu, uvuga Yesu,
Unapoomba ukisema Yesu, ukisema Yesu,
urataba, urumvigwa.
unasikika.
Imana irakumva.
Mungu anakusikia.
Imana yumva umuntu usengera mu izina rya Yesu, kubera ko izina rya Kristo ariryo rihesha Imana icubahiro.
Mungu husikia mtu anayeomba kwa jina la Yesu, kwa sababu jina la Kristo ndilo linampa Bwana utukufu.
Ibyo dukora byose, amasengesho dusenga yose akwiye kuba mu icubahiro cy'Imana.
Yale yote tunafanya, maombi yote tunaomba, inastahili kuwa kwa utukufu wa Mungu, ili utukufu wa Mungu upatikane.
Kugira ngo abe mu icubahiro cy'Imana, nuko dusenga mu izina rimwe ryitwa Yesu Kristo.
Tunafaa kuomba kwa jina moja la Yesu tu.
Sema amen.
Sema amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Subira ngo amen.
Sema amen.
Ziriya type zose zitatu, buriya buryo bwose butatu, dusenga mu izina rimwe gusa, izina ryitwa Yesu Kristo.
Hizo jinsi zote tatu, hizo jinsi tatu tunaomba kwa jina moja tu. Jina linaitwa Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Indirimbo yacu ni Yesu,
Nyimbo yetu ni Yesu.
amasengesho yacu ni Yesu, imbaraga zacu ni Yesu, umugisha wacu ni Yesu, ubuzima bwacu ni Yesu, imibereho yacu Yesu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Maombi yetu ni Yesu. Nguvu zetu ni Yesu. Baraka yetu ni Yesu. Maisha yetu ni Yesu. Hata kuishi kwetu ni Yesu tu. Ni Yesu peke yake. Ni Yesu tu. Ni Yesu mwenyewe. Yesu tu.
Ejo tuvugana ko gusenga n'imvugo nirwo rurimi rw'Imana.
Jana tukazungumza kwamba kuomba ndiyo lugha ya Mungu.
Ururimi tuba tuvugisha mu Imana si ururimi rw'Igifaransa cyangwa Icyongereza cyangwa Ikinyamurenge cyangwa Ikongomani cyangwa Ikinyakenya, indimi zo muri Kenya.
Lugha tunazungumza na Mungu, sio Kifaransa ama Kiingereza ama Kinyamulenge ama Kikongomani ama Kikenya, chochote, ndimi zote za Kenya.
Oyaye, Imana iza yumva ururimi rumwe.
Mungu wanasikia lugha moja tu.
Igihe umuntu yinjiye mu masengesho ruba rubaye ururimi abasha kuvugana n'Imana.
Wakati mtu ameingia kwa maombi, umekuwa ni lugha unaweza kuzungumza na Mungu, kumaanisha kwamba Mungu si Mnyamulenge, hata sio mtu mweupe, si mtu hana lugha nyingine, lakini ukitaka kuzungumza naye ni lugha yako iingie kwa maombi.
Bivuga ngo Imana si umunyamurenge, si umuzungu, si umuntu, ntagira zino ndimi. Ariko iyo uja kumuvugana nawe, nuko ururimi rwawe urushogeka mu masengesho. Iyo rwinjiye mu masengesho, Imana irakumva.
Unapoingia kwa maombi, Mungu anakusikia.
Duheze Imana icyubahiro.
Tupe Bwana utukufu.
Haleluya.
Haleluya.
Gusenga ni ukuvugana n'Imana.
Kuomba ni kuzungumza na Mungu.
Abasenga by'ukuri, abasenga Data, ababa mu matayo, ababa mu masengesho, bapfukamye cyangwa baryamye, baza bavugana n'Imana.
Wanayeomba kwa kweli, wanaomba Baba, wanaishi kwa jangwa, wale wako kwa maombi, wapige magoti ama walale, huwa wanazungumza na Mungu.
Nje ndi umuhamya wabyo, nzanyumva Imana iyo nsenze, azavugana nanjye, kumva ijwi ryiwe ritandukanye n'iry'abanyamurenge, ritandukanye n'andi majwi yose.
Mimi ni shahidi wa haya. Huwa nasikia Mungu nikiomba, huwa anazungumza nami, nasikia sauti yake. Ni tofauti na Wanyamulenge, ni tofauti na sauti zote zingine.
Iryo ni irye.
Hilo ni Lake.
Kubera gusenga, tuza twumvikana.
Kwa sababu ya kuomba huwa tunasikizana.
Aravuga, nkamwumva, nkamusiguza, akansobanurira, ngasanga nkamubwira, Tukavugana.
Anasema, namsikia, na mimi namuuliza, ananijibu, alafu namwambia. Huwa tunazungumza.
Tuvugana nawe.
Huwa tunazungumza naye, sio kwa Kinyamulenge, hapana kwa Kiswahili.
Hapana mu Kinyamurenge, hapana mu Kiswahili, Tuvugana nawe mu rurimi rw'amasengesho.
Huwa tunazungumza naye kwa maombi.
Vuga ngo amen.
Amen.
Subira ngo amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Sema amen.
Gusenga ni ururimi tuzaduhuriramwo n'Imana
Kuomba ni lugha ambapo tunakutana na Mungu.
Nta kindi kintu kiza gituma umuntu atabona ibyo agomba kubona
Hakuna kitu kinasababisha mtu asipate yale anastahili kupata isipokuwa tu maongezi.
ni communication. Communication ni très important.
Maongezi ni ya muhimu sana.
Communication, ururimi,
Kusikizana kwa lugha
kugira ngo ubone ibyo muri Kenya,
ili upate mambo hapa Kenya.
kugira ngo urye ibintu byo muri Kenya. Tubona rwa rufaranga rwo muri Kenya
Unaona ile pesa ya Kenya
ruzakumva Igiswahili n'Icyongereza gusa.
inasikia Kiswahili na Kiingereza tu.
Murumvishije?
Mmeelewa?
Iryo ni ibanga mbamene.
Hilo ni siri ninawaambia.
Ifaranga zo muri Kenya, uhereye ku giceri cy'atanu, igiceri kimwe,
Pesa za Kenya kuanzia shilingi 1.
Yaba igiceri kimwe,
Si kuna shilingi 1 ndio?
Uhereye kuri kiriya giceri kimwe
Kuanzia kwa hiyo shilingi 1 kufikisha 1000.
ukageza ku gihumbi, Ntizazumva Ikinyamurenge n'ikinyarwanda,
Asikii Kinyamulenge.
Izabyumva Igiswahili n'icyongereza.
Huwa zinasikia Kiswahili na Kiingereza.
Numenya Igiswahili,
Ukijua Kiswahili
uzojya umwero w'iki gihugu.
utakula matunda ya nchi hii.
Numenya Icyongereza, uzojya umwero w'iki gihugu.
Ukijua Kiingereza utakula pia mavuno ya nchi hii.
Communication ni très important.
Kwa sababu maongezi ni ya muhimu sana.
Ubona buno butaka, ubu bwo muri Kenya, uzabwumva Igiswahili n'Icyongereza,
Mnaona udongo huu? Hii ya Kenya huwa inasikia Kiswahili na Kiingereza.
Ariko nuguma kuvuga Ikinyamurenge,
Lakini ukiendelea kuzungumza Kinyamulenge
uzokena ndi ikindi bizogweza
utakuwa maskini na udongo hautakupa mavuno.
Ntabwo ubu butaka buzoba ubwawe.
Hii haitakuwa yako.
Iki kirere tubamo kizacumva Icyongereza n'Igiswahili.
Hii anga tunaishi inasikia Kiswahili na Kiingereza.
Nuzoza mukavuga Ikinyamurenge aha,
Ukisema Kinyamulenge hapa nje
uzohona. Inzara izogukanjira ikanje amagufwa, baza bakureba bavuge ngo ese wagwaye sida.
Utaona njaa washangae ama unaugua ugonjwa gani.
Ikirere kizacumva Igiswahili n'icyongereza.
Anga hii inasikia Kiswahili na Kiingereza tu.
Cyo gituma umusore wese
Ndio sababu kila mwanarika
yoba muri iki gihugu yo kubaka yogira amazu,
anaweza ishi kwa nchi hii ajenge awe na manyumba.
Mwo kubaka amazu mwese mugatunga n'amamodoka.
Nyinyi wote mnaweza kuwa na magari hata na manyumba.
Jewe babwira ndi umuhamya wawe.
Mimi ni shuhuda.
Umunsi Imana impishurira
Siku Mungu amenifunulia haya,
nagize access, nagize imbaraga ku byo muri Kenya.
Nilipokea nguvu za hapa Kenya.
Amafaranga yo muri Kenya nza nyahamagara akitaba, nzi uko nza nyahamagara muri
Mimi najua vile naweza ita Kenya na inaitika.
Ubutaka bwo muri Kenya ndabufite, njewe mfite ubutaka muri
Mimi na plot hapa Kenya.
Ndabuhamagara.
Mimi nimeuita.
Imodoka zo muri Kenya ziriho plaque y'imodoka ndayifite imodoka.
Gari za Kenya ninazo, nina gari.
Mfite uburyo nyihamagara.
Nina jinsi ya kuita.
Sinoyihamagara mu Kinyamurenge.
Mimi siwezi kuita kwa Kinyamulenge.
Ikinyamurenge niri muri Kongo.
Kinyamulenge ni huko kwenu Kongo.
Mwabaye gute? Mwakire ubone yo ni siri gusa ye.
Hiyo ni siri nimewaibia.
Twese Imana icyubahiro.
Tumpe Bwana utukufu.
Amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Subira ngo amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Icyo gihe ntuziba, ntuzorenganya.
Na huo wakati hautaiba, hautatumia ujanja.
Ah ah.
Hapana.
Uzokorera mu kuri numara ubitunga.
Utafanya kazi kwa kweli na ukuwe tajiri.
Na Amerika iyo twatuje,
Hata Marekani tunakoenda, hata na Ulaya.
n'Uburayi, N'abariya baba baja mu Buraya baba babigisha Ikinorvege bakaza banga ngo ntiga Ikinorvege.
Wale wanaenda Ulaya wanafunza lugha ya huko, mnakataa kujifunza.
Azaribwa n'inzara muri Norvege.
Utasikia njaa ukiwa huko Norway.
Azokena nta muntu azotunga.
Utakuwa maskini na hutakuwa na chochote.
Faranga zo muri Norvege zumva Ikinorvege.
Kwa sababu pesa za Norway zinasikia Kinorway.
Ugize Imana bagushize mu ishuri, iga
Una bahati umeingia shule, soma ili upokee baraka ya Norway.
kugira ngo ufate umugisha wa Norvege. Twese Yesu icyubahiro.
Tumpe Yesu utukufu.
Sema amen.
Amen.
Bamwe bazavuga ejo baza bambaza ba Daniyeli bafashe Babuloni. Muzi icyatumye bafata Babuloni?
Jana walikuwa wananiuliza kina Danieli wamechukua Babylon vipi?
Baba barabaye abanyamasengesho ariko b'abakene.
Wangekuwa waombezi lakini maskini.
Bafata Babuloni. Bize ururimi rw'i Babuloni.
Walijifunza Kibabiloni.
Bize ubwenge. Eh? Ururimi Abakaludaya bari baragwize
Walijifunza lugha ya Wakaldayo,
n'ubwenge bwabo, ngo bamare barabihamagara abaminisitiri barakira
alafu wakakuwa watu wakuu sana kwa nchi hiyo.
iyo batagwiga baba barabaye nk'uku kwacu ari ababyeyi.
Kama wangejifunza lugha hiyo hawangepata hayo.
Fake fake. Imwakire mu izina rya Yesu, mwakire mu izina.
Pokeeni kwa jina la Yesu. Pokeeni kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Subira ngo amina.
Sema amen.
Icyo nicyo cya mbere.
Hicho ndicho cha kwanza.
Igihugu cyose uzogeramo uzomenya ururimi rwa communication.
Nchi yoyote utafika, jifunze lugha yao. Hiyo ni maongezi.
Icya kabiri, ushaka uburyo uzoba umwenegihugu, uzobona identité yawe
Kitu cha pili, tafuta vile utapata kitambulisho kama umepapenda.
niba wahakunze. Ufite ibyo byombi ni terme.
Ukiwa na hayo mawili.
Ariko icy'ingenzi kiruta byose ni
Lakini zaidi ya yote ni maongezi.
ururimi.
Lugha.
Bibiliya iravuga ngo ururimi ngo ruzaruhesha umugisha kandi rukagira gute?
Biblia inasema lugha huwa inapeana baraka
Rugahesha n'umuvumo.
na tena inaweza kupatiana laana.
Haijalishi igihugu icyo ari cyo cyose.
Haijalishi ni nchi gani.
Novuma umunyakenya akavumika,
Ninaweza kulaani Mkenya na alaaniwe.
nohezagira umunyakenya agahezagira.
Ninaweza bariki Mkenya na abarikiwe.
Mfe kumenya ururimi.
Bora tu nijue lugha yake.
Vuga ngo amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Namenye ururimi
Nikijua lugha
nkarukoresha neza, gompahira, gombeshaho, gombeza umugisha.
na naitumia vilivyo, wanaweza kunitunga.
Kandi ndukoresheje nabi gombeza umuvumo.
Na tena nikiitumia vibaya, nitapokea laana.
Number one, urugingo rukomeye mu ngingo zose ni ururimi.
Kiungo cha kwanza muhimu zaidi ni ulimi.
Sema amen.
Amen.
Kasozereze kuri iki.
Acha nimalizie na hili.
Nagiye sinzi nimba ari umwuka warubiza. Mukeneye ifaranga ariko none mukeneye ifaranga.
Ni kama mnahitaji pesa,
Nicyo gitahinjiyemo ntari nagahagurukanye. Mukeneye gukira
mnahitaji kuwa matajiri,
rwose, nimugende mukire mu izina rya Yesu.
muende mtajirika kwa jina la Yesu.
Ubukire ni bwiza cyane,
Kwa sababu tajiri ni mzuri sana,
ariko butavuye mu kinyoma, buvuye bwiza bushima Imana.
lakini sio kutoka kwa ujanja, bora kutoka kwa Mungu.
Gusenga Imana
Kumwomba Mungu
kuza kuduhesha amavuta.
inatupatia upako.
Ejo narayavuze.
Jana nimewaambia
Imana izidusiga amavuta mu masengesho y'uburyo bubiri.
Mungu anatupatia upako kwa maombi kwa namna mbili.
Usugira amavuta aguhesha
Unapokea upako, inakuwezesha
kwemegwa.
kukubalika.
Kwemegwa iwacu ni igikundiro. Kwemegwa, kukubarika, nico gikindi kwizegwa. Kwizegwa, yes. Gusenga kuza gutuma unaeleweka,
Kuomba inasababisha ueleweke,
uzuba umuntu werewe, nta mwijima ukubamwo, ndabazoba gukenga,
unaeleweka. Hakuna giza ndani yako, hakuna mtu anakushuku, haukui wa kushukiwa.
ntuzuba suspect. Iyo dusenga, iyo turi abanyamasengesho, Imana idusiga amavuta yo kwemerwa.
Tunapoomba tukiwa waombezi, Mungu anatupa mafuta ya kukubalika.
Kama wagera imbere y'umuntu wese, kama
Ukifika mbele ya kila mtu
umuntu wese agahita kubona, agahita kumva, agahita kwakira, agahita gusobanukirwa.
unakuwa na kibali, mtu anakuelewa.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Sema amen.
Hakaba amavuta kandi y'ububasha.
Tena kuna upako ya kuwezeshwa.
Bijya naza mbabwira ububasha aho bitandukaniye n'imbaraga.
Nilikuwa nawaambia tofauti ya uwezo na nguvu.
Ububasha n'imbaraga biratandukanye.
Uwezo na nguvu ni tofauti.
Ububasha nabwo bukoreshwa n'ururimi.
Uwezo inatumika na ulimi pia.
N'igihe uamurisha, n'igihe utegeka.
Ni wakati unaamrisha.
Ububasha ni ijambo rikora,
Uwezo ni nguvu la kufanya kitu, na nguvu ni kimwili,
naho imbaraga ni mubiri, n'ibyo ukoresha amaboko cyangwa amaguru cyangwa ni ikintu ukora,
ni kitu unafanya.
niho hagaragara imbaraga.
Hapo ndio nguvu inadhihirika.
Ariko icyo ukoresha akanwa, ururimi bigakoreka,
Lakini unapotumia ulimi na kitu kinafanyika, hicho ndicho kinaitwa sasa uwezo.
kijya nicyo bita ububasha. Narabibabwiye kubera amavuta yari aba kuri Mose,
Niliwaambia kwa sababu ya upako ndani ya Musa,
yabwiye ubutaka ngo nibwasame bumire abantu, ingo ziramigwa.
aliambia udongo ufunguke, ukameza watu, familia zikamezwa.
Arongera arababwira ngo nibusubirane.
Alafu akasema mrejee mlivyo.
Yaba umusaraba ntawabahambye,
Hakuna mtu aliwazika.
ni ububasha.
Hiyo ni uwezo.
Iyo dusenga tugira amavuta yo kubasha kueleweka, Tukagenda mu muhanda tuzwi neza ngo aba ni abana b'Imana.
Tunapoomba tunapokea mafuta ya kuweza Kueleweka. Tunatembea na Tunajulikana kwamba hawa ni wana wa Mungu.
Yesu Abo yajanye nabo kubera gusenga bacaga aho baciye bakabamenya.
Wale walitembea na Yesu kwa sababu ya kuomba, Walipokuwa wanapita wanajulikana.
Aba ni babandi bagenda n'abakristo.
Wanasema hawa ni Wakristo.
Icyo gihe muri Antiyokiya babita Abakristo.
Ndio maana Antiokia waliwaita Wakristo.
Ni uburyo bari basa.
Ni.